Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameendelea kuwapiga mkwala mzito wapinzani wake kwa maana ya Simba Sports, hali kadhalika Azam, mara baada ya kuwa ametangaza jambo jipya ambalo kwa upande wa mashabiki wa Yanga najua ni zuri sana, lakini kwa mashabiki wa timu pinzani basi wanaona kwamba huyu engineer vipi jamani, mbona hatakuwa ana bara zito kweli kweli. Sasa ni kipi ambacho Engineer Hersi amekisema? Basi kabla ya yote nikukumbushe kubonyeza neno subscribe, mambo yatakuwa vizuri sana. Usiache pia kugonga hapo kwenye alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo na mambo yatakwenda vyema kabisa. Sauti ambayo unakuwa unasikiliza kwa hivi sasa ni Swags ID ndio ambaye inakuwa na nguruma nyuma ya kipaza. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweka wazi kwamba msimu unaokuja ni msimu bomba kabisa kwa wana Young Africans, kwa sababu anakwenda kufanya usajili ambao hajawahi kufanya tokea ameanza kuitumikia klabu hiyo kama rais wa Young Africans. Maanake ni kwamba usajili unaokwenda kudondoka Simba, Yanga itakuwa ni tishio zito kwa mnyama Simba, halikadhalika wapinzani wengine. Engineer amesema kwamba wameanza na Musa Bala Conte, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na windwa pia na clubs nyingi sana barani Afrika, lakini yeye anasema kwamba anajua kitu ambacho anakifanya na anatambua wazi kwamba Yanga wanahitaji mataji kwa msimu ambao unakuja kama ambavyo wamefanya kwenye msimu ambao umemalizika, na ni jukumu lake kuhakikisha kwamba analeta wachezaji ambao watawapa furaha mashabiki wa Young Africans. Tambua kwamba mpaka hivi sasa Yanga wachezaji ambao wameshajulikana kwamba hawatakuwepo kwenye kikosi msimu unaokuja ni pamoja na Kennedy Musonda, hali kadhalika mchezaji Khalid Aucho ambaye bado mazungumzo yanaonekana kwamba ni magumu kweli kweli, kwa sababu Yanga wanataka kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini yeye anasema hapana, leteni mkataba wa miaka miwili. Wachezaji wengine pia anatajwa pia Ikanga Lombo kwamba anaweza akaondoka ndani ya Young Africans, Boka pia anatajwa na wachezaji wengine kibao, lakini mpaka hivi sasa wanaotajwa kwamba anaweza katua ndani ya Young Africans ni pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki kisiki kabisa huyu kutoka Simba Sports ambaye kule ameshaaga. Anatajwa kwamba pia anaweza katua upande wa pili, upande wa Young Africans. Mwisho wa siku ni kwamba Engineer Hersi Said pia ameeleza kwamba analo jukumu la kuwalinda wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye msimu ambao umepita na mikataba yao imekwisha kutamatika. Mchezaji kama Pacome Zouzoua mkataba wake umekwisha kutamatika, hali kadhalika Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas na Khalid Aucho kama mazungumzo yatakwenda vizuri. Ni jukumu kwanza hilo kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawalinda hawa wachezaji kabla ya kuchukua wachezaji wengine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Ni eneo lipi mdau ambalo nadhani sasa Yanga wanatakiwa kulifanyia kazi zaidi katika msimu huu wa usajili ili kuhakikisha kwamba 2025 2026 kwao inakuwa ni njema sana kwa upande wa michuano ya kitaifa na kimataifa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda bomba zaidi.